Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe, unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie. Waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Kwa uchache alikuwa ni mwanawazuoni ambaye mfasaha sana katika kuzungumzia masala mbalimbali. Akiwa anazungumza masala mbalimbali, anajali kwamba anazungumza na jamii ambao ninahitaji wote kunielewa. Haendi mbali kuonyesha fani mbalimbali za Kiarabu, lakini anazama katika kutatua maneno ya kijamii ambayo kila moja kwa nafasi yake na kwa kadri ya elimu yake anaweza kumpata vizuri na kumuelewa vizuri. Huu ndio ufasaha aliokuwa nao Sheikh Mohamed Idi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema inshallah.
Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja umauti, na kifo cha Sheikh Mohamed Idi kimekuwa kama kimetokea ghafla hivi, Waislamu wengi wakiwa wameshtuka.
Ndio.
Labda nini kauli yako kwa Waislamu kufuatia labda vifo vya ghafla hivi?
Kauli yangu ya kuwakumbusha Uislamu ni kwamba japo kuwa yapo maneno yanayosema kwamba almauti yati bakhta, mauti inakuja ghafla, lakini ni msemo tu, kwa sababu kama alivyotangulia sisi kwetu ni taarifa kwamba na sisi kesho pia tunaweza kutangulia. Kwa hiyo sio ghafla, hii ni taarifa tayari. Kuna taarifa aina mbalimbali, kugonjwa, kuzeeka na ishara mbalimbali, na kule kufa kwa mwenzako ni ishara kwa kwamba na mimi pia kesho naweza kuondoka. Kwa hiyo sio ghafla, bali siku zake na riziki zake Mwenyezi Mungu alimwandikia hapa duniani zimefika mwisho. Hawezi kuongezewa dakika wala hawezi kupunguziwa pia dakika.
Labda kwa kumalizia tu, neno lako kwa baraza na kwa Waislamu unawaambiaje kufuatia faradhi hii ya mauti?
Neno langu kwa baraza na Waislamu wote kwa ujumla iwe ni mazingatio kwamba ziada tuliyobaki nayo sisi, maana ye kaondoka. Alipoondoka wapo waliozaliwa naye mwaka moja, umri moja, na wapo ambao walizaliwa wadogo zake na watoto wake wameshaondoka, na ye leo ameondoka. Sasa sisi tumepewa ziada ya kuendelea kuishi. Ziada yetu tutaifanyia kazi kwa namna gani? Katika kumwasi Mwenyezi Mungu au katika kutengeneza yale yaliyopita. Na kesho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapokea mwezi wa Shabani, kwa tufunge ili ripoti zetu zielekee kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni wenye kufunga, kwa sababu wenye kufunga ndio hao Mwenyezi Mungu ameyasifu kwamba wacha Mungu, kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Ripoti zetu ziende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa sisi ni wacha Mungu.
Alaihi wasallam pale aliposema mautu alimin mautu alam, yani kufa kwa mwanachuoni ni kufa ulimwengu mzima, kwa sababu mwanachuoni mmoja anaweza akaleta faida ya nchi yote kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo lazima tuone huzuni, lakini pamoja na hivyo turidhie na tuisarenda ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut. Tufika hapo lazima tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na ndiye anayefanya atakavyo.
Mimi niseme wewe ni mmoja wa wanafamilia kwa sababu mmesoma wote kama ambavyo mmezungumza Shamsu Maarifa pale.
Ndiyo
Kwa hiyo Shamsi.
Shamsia Tamta pale
Kwa hiyo umekuwa kwamba wewe sasa sio mwanafunzi, ni ndugu yake ama ni kaka yake. Neno lako kwa familia, unawapa faraja gani familia kutokana na msiba huu wa ndugu yao?
nilikwambia ni swahiba wangu wa karibu na ni mtu wa kwanza kabisa aliyenifanya niende katika Channel 10 pale katika kile kipindi chake cha Risala maarufu, nimeenda mara tatu sababu ni yeye.
Athari alokuachia hiyo.
Athari alioniachia nikatoa pale niliyokuwa nayo, lakini yeye ndio alisababisha nende pale.
Kwa hiyo kwa wana wa familia, ndugu zake wa karibu na ndugu zake wa ilmu, labda na kwa Waislamu wote kwa jumla, lazima tuvumilie msiba huu, kwa sababu inna Allaha ma'as sabirin, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala.
Nimeumia sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu bwana alikuwa ni dai, ni mlinganiaji, na kwa kweli hata mitukwa na vipindi tukisigana kidogo, na hata tukikutana naye hapo Lumumba katika kundi lake ambapo akikaa mpaka saa 5 usiku, saa 6, mara nyingi tunajadili mambo ya dini, na tumeachana naye tu usiku mpaka saa 4, saa 5. Waliobaki nyuma yetu sio wameachana naye saa 5, saa 6. Huyu bwana mzima wala hana hoja yoyote, yani hana udhuru wowote. Lakini imefikia asubuhi mimi nafungua simu
Unapata taarifa.
naona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, nimechanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kweli.
Basi sherehe hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Mwenyezi Mungu anatisha ufalme wake.
Nini tujifunze kupitia vifo vya ghafla vya namna hii?
Mwenyezi Mungu anatisha ufalme wake.
Ingawa wote tutakufa.
Kwa kweli jambo la kuchukua hapa ni kwamba kila mwanadamu akae katika hali ya umauti tu, kama alivyosema Mtume swalla sallam kwamba zidisheni sana kukumbuka umauti, akthar dhikr mautikum, kuzidisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu na kukumbuka sana umauti wenu. Hili ndio jambo linazidisha ucha Mungu. Kwa hiyo umauti ni kwamba wakati wote unaweza kutoka nyumbani umeaga kwamba nakwenda sokoni au nakwenda kazini, lakini usirejee nyumbani na miguu yako, bali ukarejea ndani ya jeneza. Na vifo kama vinatokea mara nyingi sana. Kama ndugu yetu watu wameachana naye saa 6, sisi tumeachana naye saa 3, saa 4, kuna watu wameachana naye saa 6 usiku. Baada ya hapo amezidiwa usiku na kupelekwa Mloganzila kule hospitali, na asubuhi inna lillahi wa rajiuna. Tunafungua simu, wallahi nashindwa kuamini. Kama ilivyozungumziwa Tande ya msikitini, Sheikh Mohamed amezungumzia, Mohamed Nasor anasema kwamba watu wamepata message nyingi kupokea kuulizia ni kweli hichi kifo, huyu bwana kweli amefariki. Watu wanaulizia, waona kama haiwezekani. Na tangazo ametoa mufti, Sheikh Zuberi hawezi kubahatisha, lakini watu bado hawaamini kwamba bwana amefariki kweli. Lakini ndio hivyo, kishafariki Mwenyezi Mungu kishamchukua. Hatuna mengi zaidi ni kumwombea dua kila mara, tunazidi kumlilia kwa Mwenyezi Mungu amghafirie, amhurumie zaidi na ampe kauli thabiti.
Ndugu zangu wa Tanzania pamoja na mataifa mengi sana ambao mlikuwa namjua Sheikh Mohamed Idi maarufu Abu Isa, maarufu Abu Idi, leo ametutoka. Ukiacha ule wanachuoni wake na yale masala yote alikuwa akiyafanya katika mambo mbalimbali kuipambania dini, watu wengi wamezungumza katika mlango huo, lakini mimi nakwambia ni jambo tofauti la Sheikh Mohamed Idi almarhum. Alikuwa yeye ni mhudumia, alikuwa yeye anapenda kuhudumia jamii. Mimi hapa shahidi, alikuwa kila Ramadhani ananisumbua sana, nipe tende, nipe mchele, nipe unga, nipe mafuta, nipe hivi. Anakuja anachukua kwangu ration, anakuchukua tende kwangu, alafu anapeleka huko kijijini huko Mkata, lakini vile vile maeneo mengine, alafu ananirejeshea feedback ya mapicha namna anavyowagawia watu. Kwa hiyo alikuwa mpambanaji katika masala mazima ya dini, lakini vile vile alikuwa anahudumia jamii. Ndugu zangu, mimi sisemi mambo ya kusikia, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya naye. Hivi nilikuwa nafikiri Ramadhani hii nani atakuja kuchukua sasa hivyo vifaa kuwapelekea hawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala mlaze mahala pema.
Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Ah, unaleta dharau kwa mama yako wewe. Unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie, Itikia, wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.